Mwambie nini wewe?
Hello guys, mko aje? Hii inaitwa The Chris Online TV Media. Na leo tuko naye msanii wetu, wale mmeniambia nimtafute sana. Haya sijapumua yani huku kwa message mmeniambia tutafutie Lucky B, tutafutie Lucky B. Ndio huyu. Ni aje?
Poa poa.
Ushafika.
Fresh kabisa.
Kabla hatujaendelea, kuna wimbo ulipiga sana yani ule mwaka wa 22 na 4.
Mwaka 24.
Huyo yani kavuma, si utupe kadogo. Sasa tuendelee kutoka pale.
Asante, niwape chorus. Mwaka 24 bye bye. Mwaka wa kilio bye bye. Mwaka wa mateso bye bye.
Mwaka wa mateso bye bye, mwaka wa kirao bye bye.
Mwaka wa dharau bye bye. Ilikuwa hivyo.
Yaani hit ya 2020 tukiingia 2025 ikakuwa ishaisha.
Hiyo ilihit bana.
Yaani maana kuna watu wengi wametamani kujua Lucky B ni nani, ametoka wake, mwanzo wake. Si utufahamishe Lucky B mwenyewe kwa majina yake kamili. Ndio kwanza watu wajue na ile majina ya M-Pesa yale.
Mimi naitwa Gideon Madheka. Hiyo ndo majina yangu ya ID. Kwa music wananijua King Lucky B. Mi ni Mkamba tu. Nume ndo waki tu.
Kwa hivyo wewe si Mtanzania, yaani watu wako wakiuliza huyu Mtanzania vipi?
Lakini maybe sijui ikawaje, lakini mi ni Mkamba tu, lakini napenda ile, nimeishi sana Coast, nimefanya fanya mambo mingi, nimetembea Tanzania lakini mara moja tu na nikarudi. Niko fresh. Mi ni Mkamba tu.
Watu wangetamani kujua sana ulianzaje mpaka ikafikia kile kiwango cha kuwa umeanza kuimba, umeanza kuimba bongo au kuimba gospel na ikakuwaje? Yani mbona ukatamani sana kuimba hii zile nyimbo yani sio gospel?
Mi nilianza kama dancer. Mi nilikuwa nafanya dancer ya gospel. Wasanii wakubwa wakubwa wananijua, nimefanya na Caxton mara mingi. I think tumepatana na kina Kasolo, tumepatana na kina Kataiko. Kataiko huo wakati alikuwa, Mielo alikuwa, au tulipatana na wao. Lakini hawa juzi juzi ndio bado. Hawa wamenipata nikiwa kwa nini hao?
Hao kwa laini hao ni watoto hao.
Wamenipata nikiwa kwa laini ya bongo. Wamenipata juzi hao. Lakini mimi nimekuwa kwa industry kutoka kitambo. Na nimekuwa msanii, nimekuwa dancer. Nikipiga dancer, tumepatana na hao wasanii. Nikakuja nikadivert nikaingia bongo. Bongo mimi naipenda na moyo wangu. Watu wengi wananiambia nipige Kikamba, nipige bongo ya Kikamba, lakini mtanisamea, mtaniruhusu mashabiki wangu. Mimi napenda tu kufanya Kiswahili sababu siku hizi dunia imekuwa kijiji. Unafanya muziki natembea inasikika ni wapi, Kisumu, wapi, Eldoret, Nairobi. Mimi napenda hivyo. Ni njia ngumu lakini napitia hapo.
Ndio hivyo hivyo hapo.
Napambana.
Katika uimbaji wa gospel ni nani unasikianga sana na kuinspire? Unasikia kweli huyu jamaa ako sawa katika uimbaji wake wa gospel?
Kwa gospel.
Yeah, kwa gospel.
Mimi sifuati wana gospel sana, lakini napenda wote wanafanya kazi mzuri na
Ama tungeuliza tu hapa kwa gospel mtu mmoja ungetamani upige naye collab.
Kwa gospel.
Yani upige tu naye collab kwa gospel.
Unajua kuna kitu mimi sijaelewa watu wa gospel ni wepi, sababu nawaona wote kwenye, naona akina Ndeke huko, naona akina Kasolo, naona event zote akina Kavilo wanapatana huko, naona rafiki yangu Maxwell bado wako huko. Mimi sijaelewa, lakini nikiangalia Maxwell anafanya nini sana? Ni kama anafanya love song. Ni love song ama tunaweza fanya Wankala good.
Maxwell anafanya Wangala.
Naweza penda kufanya kazi na yeye akijisikia, mimi niko sawa, sina mambo mingi. Kwa gospel sidhani sasa. Gospel itakuwa hivi. Mimi napenda niwe mkweli. Watu wa gospel wafanye gospel, acha mimi nifanye tu love song mwanangu.
Kwa gospel hakuna.
Nisiwadanganye kwa gospel. Mimi sipendi, yani haina maana watu wa gospel wakae kivyao, mimi nikae kivyangu. Tukipatana ni sawa. Tusalimiane, lakini kufanya kazi ina utofauti yani.
Recent kwa mitandao hatujakuwa tunakuona sana. Ulipoachilia wimbo wa nini wa mwaka 20 na hatujaona recent umeachilia ingine.
Mwaka 20.
Sijui umetupangia aje huu mwaka nao.
Iko mambo mingi. Ngoma ziko zinakuja kibao. Bado naendelea na kufanya fanya ngoma. Ziko hit. Watarajie hit. Hit after hit. Huu ndo mwaka wangu by the way. Mwaka 24 nimepita mengi, nimesumbuka, nimeteseka. Wengi hawajanijua nini imekuwa, wamenijua na huu mwaka wa 2024 ikiisha. Sasa naamini ya kwamba 2025 tutafanya kazi safi kabisa.
Sasa na Justina Syokau aliimba 2025. Unaonaje pia upige collab na yeye?
Justina Syokau ni safi. Nimeona amepiga 2025, mimi nilipiga 2024 na nilipata simu mingi sana watu wakiniambia, umefanya nini ya 2020 ya Madam Justina. 2024 tumemzoea kuimba na miaka, lakini mimi unajua mimi hakuwa ananifahamu, nilikuwa msanii wa chini. Lakini nafikiria saa hii ananielewa kidogo. Hata kama anijui hajaninini sana, lakini naamini ananijua kwa sasa. Ambapo amepatana na nyimbo yangu, mimi nimepatana na nyimbo yake, nimewatch ni mzuri.
Kwa wale vijana sasa wanainuka hivi karibuni ama wale wa katika hiyo safari ya kuimba bongo, neno moja kwao.
Vijana wajitie nguvu, wapambane, wapige kazi.
Waache mambo mingi. Watu wa focus na kazi yao. Na kama wewe ni wa gospel, kaa kwa gospel. Na najaribu kumaanisha kila mtu akae kwa line yake. Ukiamua ni bongo, we kaa kwa bongo yani. Mi sioni msanii wa gospel atakusaidia na material gani ama kitu yoyote gani ukifanya love song. Mi sioni kama kuna pahali inaingiliana. Kama ni wa bongo, kaa kwa bongo, focus.
Sasa ukiimba bongo leo, kesho sema wina gospel, je, hiyo nani kwa?
Hiyo inakuwa hujielewi yani. Hao ni watu hawajielewi na hawajui wanataka nini. So far unafaa kuwa unajua unataka nini. Mimi nataka nifanye hii project ni hivyo. Kama wewe mwenyewe umechagua kufanya nini, kuinterview watu na umepick bro, umeenda, nimeona umeinterview Kasolo, nimeona umefanya wasanii wakubwa, ndio hivyo. Sasa wewe kaa pale. Hiyo ndo line yako na ndio watu wanakujua nayo na ndio watu watakuelewa nayo. Ukianza kuingia kwa gospel kufanya muziki bro, utapotea. Kanyanga line yako ni ngumu, pambana. Hao watu wote umeona wamekaa kwa line zao ndio wakasucceed.
Mwene Kanee ni mwana Kasolo. Huu recent amekuwa huu mwaka sana ametusi watu kwa mitandao. Na vile tunakuwa sasa tukiangalia katika hali ya mitandao, mmekuwa marafiki kwa muda mrefu. Neno moja ama huu mwaka unamwambia akaya ama huu mwaka ni neno gani unaweza mwambia naye?
Kanee ni rafiki yangu, lakini ningemwambia apunguze. Apunguze maneno mingi, afanye kazi. Afanye mziki, ako na talenti, ako na babake, ako na talenti. Atafute Kasolo afanye collab. Kumatusi imeisha na 2024. Amefanya yote, ametukana, amefanya kila kitu, imeisha. Sasa tunachotarajia kwake ni mziki safi. Akifanya ngoma safi basi. Lakini matusi itamsaidia. Sababu mwenye matusi tunamuona anaenda.
Basi katika ando zote za social media, sijui tunakupata kwa majina gani, sijui tunakupata wapi.
Mi Facebook naitwa King Lucky B, TikTok King Lucky B, YouTube King Lucky B, Instagram King Lucky B.
Kila pale ni King Lucky B.
King Lucky B. Ukiandika King Lucky B unampata tu, ni mimi.
I know guys, before I forget, make sure you go to King Lucky B YouTube. Make sure you subscribe, you follow, you comment, then you share. Uende pale kwenye TikTok pia umfollow. Alafu usisahau pale kwa page yetu. Enda kwa Facebook andika Chris TV Media, make sure umetufollow pale. Enda pale kwa TikTok andika Chris Media, make sure umetufollow. Enda pale kwa YouTube andika The Chris Online TV Media, make sure umesubscribe, umelike na umecomment na umeshare. Na before you comment, usisahau tarehe 20 mwezi wa 4 kuna kijana wetu mtoto, sijui ni mtoto au ni mjukuu wa Kasolo. Anaitwa Kennedy Mwendo, atakuwa na lounge pale Mtwangombe. Kwa hivyo mnakaribishwa na yote, na kiingilio itakuwa shilingi ngapi? 200 peke yake. In the meantime, make sure kusubscribe pale na kufollow na finya ile kengele. In the meantime kupata stories zile moto moto kambani. God bless you. See you next time. Goodbye.